Ilikuwa ni kupanda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka katika Baitul Maqdis Palestina mpaka kwenda alipopataka Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya mbingu huko. Kapita mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya kwanza kapita kamkuta Adam, kama ambavyo tutaelezwa. Mbingu ya pili kamkuta Yahya pamoja na Isa, mbingu ya tatu kamkuta Yusuf, mbingu ya nne kamkuta Idris, mbingu ya tano kamkuta Harun, mbingu ya sita kamkuta Musa, mbingu ya saba kamkuta, kama ambavyo tutaelezwa, kaenda mpaka huko. Lakini safari hii ya Mi'raj hikma yake ilikuwa ni taslia, ni kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amma laqahu, kutokana na yale ambayo aliyapata Mtume sallallahu alayhi wasallam fi amil huzni, katika ule mwaka wa huzni, mwaka ambao alifariki ammi yake Abu Talib pamoja na mke wake kipenzi Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukamilisha mwaka wa 9 katika utume wake. Wa baada 9 min sini risalatihi mata Abu Talib dhu kafalatihi wa ba'dahu Khadijatun tuwfiyat min ba'di ayamin thalathatin madat. Sasa kwa nini tuseme Isra lengo lake ilikuwa ni muujiza, na kwa nini tuseme Mi'raj lengo ama hikma ilikuwa ni taslia na sio muujiza? Ayuha al-ikhwa ibadallah, wanasema muujiza ni amrun khariqun lil'ada maqrunun bitahaddi yujrihi Allah subhanahu wa ta'ala ala yadi nabiyyin min anbiya'ihi tasdiqan linubuwatihi. Jambo mpaka liwe ni muujiza, sharti liwe na mambo manne. Sasa haya mambo manne ukiangalia katika safari ya Mtume ya Mi'raj utakuta jambo moja la kosekana. Muujiza ni jambo ambalo ni khariqun lil'ada, linakuwa limevunja yale mazoea ya watu, limekuja kinyume na watu walivyozoea, na jambo lenyewe linakuwa ni makurunun bitahaddi, limekutanizwa na tahaddi. Tahaddi lazima kupatikane kuwashinda watu kupitia jambo hili. Tena jambo lenyewe yujrihi Allahu subhanahu wa ta'ala ala yadi nabiyyin min anbiya'ihi, Allah analipitisha katika mkono wa mtume miongoni mwa mitume wake, lengo likiwa ni tasdiqan linubuwatihi, kusadikisha ule utume wake. Sasa haya mambo tukiangalia katika Mi'raj, katika Mi'raj ni kweli ni amrun khariqun lil'ada, lakini tahaddi haikupatikana. Mtanielewa vizuri na kusudia nini. Ili apatikane mshindi katika jambo fulani, lazima watu washindane, sivyo? Tena washindane watu ambao wanaweza kufanya hicho kitu, sio ashindane mtu anayeweza kufanya kitu na mtu asiyeweza. Si mashindano hayo. Tunaposema mashindano ya Qur'ani, maana dhalika ni kwamba wale washindani wote wana. Angalia mfano katika muujiza wa Qur'ani, japo sura moja mimithlihi, mfano wa hii Qur'ani, kwa sababu wao walikuwa ni Waarabu, ndivyo sivyo? Tena wao walikuwa na malaka, walikuwa wao lugha kwao inafanya ma la tafalu suyuf, mambo ambayo panga haziwezi kufanya.
Walikuwa fusaha, walikuwa bulagha, tena wale shuara wao walikuwa wanalindwa kama marais. Uwezo walikuwa wanao, maadhalika wakashindwa kuleta mfano japo wa sura moja. Hii ndiyo muujiza. Na kwa nini walishindwa? Kwa sababu ukisoma katika Ijazul Ilmi fil Qur'ani was Sunna, wanasema ukiangalia kila neno katika Qur'ani pale lilipo ndipo hasa lilitakiwa liwe pale pale. Nitatoa mfano mmoja alafu niendelee. Katika Suratul Baqara aya hii niliyoisoma imekuja, fa'atu bisuratin min mithli wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bisuratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Leteni japo mfano wa sura moja. Tayib, katika Suratu Hud wameambiwa walete japo mfano wa sura 10. Swali linakuja, kwa nini katika Suratul Baqara waambiwe walete japo mfano wa sura moja? Alafu kwa nini katika Suratu Hud waambiwe walete japo mfano wa sura 10? Kwa nini sura 10 wasingaliambiwa wazilete, ama aya hiyo kwa nini isingalikuja katika Suratu Baqara na hii japo mfano wa aya moja ikaja katika Suratu Hud? Kwenye Baqara wameambiwa walete japo mfano wa sura moja kwa sababu kabla hujafika katika Suratul Baqara, hapa nyuma kuna sura moja tu ambayo ni Suratul Fatiha. Tamam? Kuna sura moja tu ambayo ni Suratul Fatiha. Kadhalika katika Suratu Hud, kabla hujafika katika Suratu Hud, hapa nyuma kuna sura 10. Fatiha yenyewe, Baqara, Al-Imran, Nisa, Maida, An'ami, A'raf, Anfal, Tauba, Yunus 11, Hud. Sasa wangeweza kuleta vipi kila neno likae mahala pake? Hii sasa ndiyo muujiza. Kwa hivyo twasema Isra ilikuwa ni muujiza kwa sababu wale watu wa Makka walikuwa wana uwezo na walikuwa wameenda mpaka huko, lakini muda waliokuwa wanautumia na muda alioutumia Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni tofauti ma baina al-mashriq wal maghrib. Baadhi ya ahlul ilmi wanasema safari hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda, mtu akikaa hivi akinyanyuka huwa kunakuwa kuna joto joto pale. Wanasema kabla lile joto halijapotea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa amesharudi. Tena sio mpaka hapa, mpaka hapo Baitul Maqdis, amekwenda mpaka huko Sidratul Muntaha huko na karudi, bado lile joto halijapotea. Wao walikuwa wakitumia masiku mengi kutoka pale Makka kwenda mpaka Palestine, Baitul Maqdis. Kwa kumbe uwezo wa kwenda pale walikuwa wanao, isipokuwa kwa muda alioutumia Rasulullah sallam wao walishindwa kuutumia muda kama ule. Lakini katika Miiraji, Quraishi yupi ambaye aliweza kwenda? Alikuwa na uwezo wa kwenda. Na ndiyo maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi asubuhi ile akiwa katika nawadi Quraish, katika yale mabaraza ya Makuraish, katika vile vikao vya Makuraish, hakuwaambia nimekwenda mpaka mbinguni. Au aliwaambia hivyo? Aliwaambia nimekwenda mpaka Baitul Maqdis. Abu Bakar ndiye aliyethibitisha, akasema Rasulullah hata akisema amekwenda zaidi ya hapo mimi nitaamini. Lakini Rasul aliona nikiwaambia huko mbinguni, kwa kuwa hakuna ambaye amewahi kwenda, hawatonielewa hawa, niwaambie tu pale ambapo wao wamewahi kufika, na ili wakitaka pia vitu niwatajie, nitawatajia na wao watasadikisha.
Sasa wakitaka vitu vya mbinguni wanavijulia wapi? Idhan al-Isra ni rihlatun ardhiyya wal-intiqalu al-ajib bilqiyas ila ma'lufati an-nas alladhi hadatha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa mu'jizatan li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na kisa hiki cha Isra Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha ndani ya Qur'an katika aya ambazo Mwalimu Abdul Malik amezisoma, Suratul Isra sura ya 17, asema Allah subhanahu wa ta'ala, subhanalladhi, subhanalladhi, subhan kalimatu tanzih, nunazzihu Allah azza wa jalla amma la yaliqu bihi, ametakasika na maovu. Nani? Alladhi asra bi'abdi, yule ambaye amempeleka katika baadhi ya nyakati za usiku, bi'abdihi, amempeleka mja wake. Subhanalladhi asra bi'abdihi, ametakasikana maovu yule ambaye amempeleka katika baadhi ya nyakati za usiku mja wake, min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kutoka katika Masjidul Haram Makka mpaka katika Masjidul Aqsa Palestine. Alladhi, msikiti wa Palestine ambao barakna haula, tumebariki pembezoni mwake, linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe huyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, min ayatina, tumuonyeshe alama zetu, tumuonyeshe dalili zinazotambulisha uwezo wetu. Innahu huwa samiul basir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu na yeye ni muoni. Bimaana ni mwenye kusikia kila mwenye kupinga kisa hiki, na yeye ni mwenye kuona hali za huyo anayepinga kisa hiki. Maelezo ni mengi hapa, lakini kwa muda huu sidhani kama tutayamaliza. Tayib, subhanalladhi asra, fi'li yenyewe ni sara, sara bi'abdihi, ambayo imekuwa ni mutaaddi kwa ba. Sasa tena a ilipokuja, manake inahitajika hii fi'li iwe ni mutaaddi kwa mafuuli wawili. Mafuuli mwingine yuko wapi? Imamu al-Atiyya katika tafsiri yake anasema katika aya hii, wal maqsud subhana alladhi asra al-malaikata bi'abdihi. Si maneno yangu, nenda katika tafsiri ya Atiyya. Subhana alladhi asra al-malaikata bi'abdihi. Lakini wengine wakasema hii hamza iliyokuja si hamza ya mutaaddi. Wasema ile sara na asra ni kitu kimoja, kama vile kusema bana na abana. Tusiwachanganye watu wengine. Maelezo ni mengi inshallah. Kwenye tafsiri ya Qur'an mwezi wa Ramadhani tutaona kama Allah atatupa taufiki. Lakini kadhalika wengine wakasema ukisema sara manake amekwenda mwisho wa usiku. Ukisema asra kwa hamza manake amekwenda mwanzo wa usiku. Sara mwisho wa usiku, asra mwanzo wa. Haya ndiyo maelezo ya Isra na Mi'raj. Haya ndiyo maelezo ya Isra na Mi'raj. Tayib, muda wangu si rafiki, niende moja kwa moja katika faida. Tumeona kwamba Isra ni safari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika msikiti mtukufu wa Makka nyakati za usiku mpaka kwenda katika msikiti wa Baitul Maqdis Palestina, ikiwa ni muujiza.
Na Miiraj tumeona kwamba ni kile kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupandishwa kutoka katika msikiti ule wa Baitul Maqdis kwenda mpaka alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe mtume wake. Lengo likiwa ni nini? Ni taslia, ni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na yale ambayo yalikuwa yamempata katika amul huzn na mengine. Sasa kisa hiki ndugu zangu kina ibar nyingi. Kisa hiki kina mazingatio mengi, kina mafundisho mengi. Kwa mimi ninayoyafahamu ni takriban 28, lakini nitataja mawili ama matatu kwa sababu ya muda sio rafiki. Faida ya kwanza tunayoipata, qad yakunu alman'u aina al-ata, qad yakunu alman'u aina al-ata. Inaweza ikawa kunyimwa kitu fulani na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dhati ya kuwa umepewa jambo fulani na Allah. Narudia maelezo. Faida ya kwanza tunayoipata ni kwamba qad yakunu alman'u aina al-ata, yaweza ikawa kunyimwa jambo fulani na Allah subhanahu wa ta'ala.